Kinachoendelea Kongo M33 ni wakina nani?
Wale wa jamaa wameingia Goma pale, wametokea poti pale, wamepiga masasi sana. Yani plani ilikuwa wateke Goma.
Ikulu iko wapi?
Ikulu siko mji mkuu, capital.
Kinshasa. Okay.
Walikuwa taka wateke Goma. Unaelewa?
Mm.
M23.
Mm.
Wale M23. Wale wa jamaa walikuwa taka wateke Goma.
Mm.
Unaelewa?
Okay.
Na pale masasi imelia sana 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 mpaka nimeona kabisa ma image ya nimeona ma image ya wajamaa maroli, nimeona kama nane hivi.
Mm.
Wamoja uko chini ya gari sema jamani tunaomba msaada huku Tanzania, tunaomba msaada.
Mm.
Vita iko kubwa, siku tatu kwenye vita. Na ni kweli wale wa jamaa wameingia kama ni saa 10 ya usiku ile airport kule, vurugu ikaanza. Moto isho walikuwa wataka wateke airport, walikuwa kimbilia na ku radio RTNC wende wajitangaza kama wameteka Goma.
Unajua.
Ni wale wale ni raia wa Rwanda ndio wanaonekana kila siku. Na ndio maana unaona vita ilikuwa kubwa sana. Wale walikuwa wataka washike Goma tarehe 28 ile imeshindikana. Ba FDLR na ba FARDC, kwa sababu ba FDLR ndio walikuwa wanapigana bo Mugoma. Uko unaelewa?
Mm.
Si walikuwa ngambo ya Sake kule.
Mm.
Wakataka sawa kuje sawa, unaona dunia ina mambo mengi sana mwanangu.
Nataka tuangalie kinachoendelea Kongo. Umekisikia?
Tuko tunaangalia ndugu yangu mitandao muda teko inaongea.
Una ndugu Kongo?
Kongo ndo nyumbani, nina mandugu Kongo.
Yaani familia yako ipo Kongo?
Yaani nina mandugu Kongo.
Baba na mama hapo Kongo.
Baba, mama, yaani wa Kongo wote mimi ndugu zangu. Yaani wa Kongo wote ndugu zangu kifupi.
Okay.
Mimi si Mkongo.
Okay.
Kwa hiyo Kongo mani wote kwa Kongo wote mimi ni ndugu zangu, ni ndugu yangu. Hata mwenyewe yuko TZ, hata yuko wapi ni ndugu yangu.
Okay.
Lakini baba mzazi na mama mzazi wapo Kongo ndio.
Okay.
Lakini sio upande wa Goma ambao uko vurugo, wenyewe uko Kalemi.
Mm. Kalemi.
Kalemi ukitoka Lubumbashi, Moba unashuka Kalemi.
Okay.
Kalemi ni pale ambapo ukipanda meli unatembea masaa 8 unafika Kigoma.
Okay. Sawa. Kinachoendelea Kongo M33 ni wakina nani?
Hii ilikuwa ni tarehe 28. Ilikuwa tarehe 28 wale wa jamaa wameingia Goma pale, wametokea poti pale, wamepiga masasi sana. Yani plani ilikuwa wateke Goma.
Ikulu iko wapi?
Ikulu siko mji mkuu, capital.
Kinshasa. Okay.
Walikuwa taka wateke Goma. Unaelewa?
Mm.
M23.
Mm.
Wale M23. Wale wa jamaa walikuwa taka wateke Goma.
Mm.
Unaelewa?
Okay.
Na pale masasi imelia sana sana sana. Sijui unaelewa mwanangu?
Mm. Ndio.
Masasi imelia sana, imelia sana, imelia sana. Wamepigana sana sana. Unajua vya kutosha mwanangu.
Mm.
Mpaka nimeona kabisa ma image ya nimeona ma image ya wajamaa maroli, nimeona kama nane hivi.
Mm.
Wamoja uko chini ya gari sema jamani tunaomba msaada huku Tanzania, tunaomba msaada.
Mm.
Vita iko kubwa, siku tatu kwenye vita. Na ni kweli wale wa jamaa wameingia kama ni saa 10 ya usiku ile airport kule, vurugu ikaanza. Moto isho walikuwa wataka wateke airport, walikuwa kimbilia na ku radio RTNC wende wajitangaza kama wameteka Goma.
Mm.
Vita imepiganiwa ile imepiganiwa, lakini mpaka tunavyoongea mimi na wewe leo hapa, leo tarehe 29
Mm.
mji umetulia.
Okay. Wale wakina M15, M33 ni raia wa Kongo ama ni raia wengine kabisa wa mbali?
Wale usema sasa ni raia wa mbali, wale ni raia wa Rwanda. Ni raia wa Rwanda kwa sababu unapopigana vita si unaona mtu ambaye unapigana naye.
Mm.
Sio watu tunapigana kila siku, tunashinda kujua tunapigana kila siku mwanangu.
Mm, unajua.
Ni wale wale ni raia wa Rwanda ndio wanaonekana kila siku. Na ndio maana unaona vita ilikuwa kubwa sana. Wale walikuwa wanataka washike Goma.
Tarehe 28 ile imeshindikana. Ba FDLR na ba FARDC, kwa sababu ba FDLR ndio wanapigana bo Mugoma. Uko unaelewa? Si walikuwa ngambo ya Sake kule. Wakataka sasa wakuje sawa, unaona dunia ina mambo mengi sana mwanangu.
So ni wauni kutokea Rwanda ama pia wanasapotiwa, wana background?
Wale wanatoka Rwanda.
Kuna watu wanawapa nguvu.
Si wanasupport kwani watu wanajua watu wanawasupport wale ni wanani?
Unaona?
Si unaona kila siku watu wanawasupport wale ni wazungu. Wanawasupport wale ni wazungu, wanawasupport wale si ni wazungu.
Na Goma kuna mali sana.
Goma kuna mali ya. Kongo yote kuna mali.
Ila Goma ziko nyingi.
Sasa Goma pale si ndio border ya Rwanda na Kongo. Kwa hiyo hata ukitaka kwenda kuchukua mizigo yako sitapitia pale. Sijui unaelewa? Wale wa jamaa ngoma imelia sana pale Goma pale. Tarehe 28 imelia sana. Ngoma watu wamekimbia sana pale Goma sana, watu wame, yani watu si tuko tunaona watu wameteseka sana pale. Na mpaka jana Kinshasa mji mkuu watu kule wamekasirika kule. Sijui umeelewa? Mji mkuu watu wamekasirika, mji mkuu. Raia wa Kongo wote wamechafukwa. Wameenda mpaka kubomoa mabalozi, sijui balozi wa Marekani imevunjwa huko, ya Ufaransa imevunjwa.
Na kwa nini
Raia tu wameenda kuvunja, ubalozi wa Rwanda ameenda kuvunja. Si hasira tu wamekasirika.
wamevunja ubalozi? Kwa maana wazungu wanasupport wale.
Yani kuvunja ni aje? Mfano sasa nikwambie. Wewe uko hapa Goma nini? Mwanza kule watu wanakimbia mporo, wewe uko hapo unaikaa. Ile ni kuonyesha kama nyie ambao mko mnapiga, mko pitia mateso na sisi ambao tuko mji mkuu, tuko hapa, tuko pamoja. Ile ni hasira tu ya raia. Na hasira inakuwa inatokea ni pale labda unaona watu uko nao tu hapa, labda hauna msaada wote ambao wanakusaidia, kila siku watu wanapigana, watu wanafanya nini. Tuko miaka 30 si watu pale wanatupiganisha kila siku. Na historia ya Kongo, hakuna hata siku moja unaweza kusikia Kongo ilienda kuvamia nchi yoyote hapa duniani toka dunia ianzie. Lakini tuko miaka 30 kila siku tunakia tu kupigwa pale Kongo, tungoje kufanya vurugo. Kisa ukiangalia kisa na msingi ni ile mali ambayo iko Kongo pale. Kwa sababu wewe unaona mkongomani anatoka aenda kumgomesha mtu mwinchi yake, hutasikiaka na hisi hata wewe hujawahi kusikia. Na hata kama hujawahi kusikia, hata ukiuliza utaambiwa. Na mababu na mababu zako wala zana watakwambia Kongo hajawahi kuchokoza mtu. Uko unaelewa ndugu yangu?
Nakuelewa.
Ndio hiyo vurugo ilikuwa hatari sana kule vurugo. Lakini hiyo jana wameenda kusindikizwa mpaka kwao huko. Wameenda kupelekwa mpaka kwao Rwanda. Uko unaelewa ndugu yangu? Lakini haina haja watu wanakimbia, watu wanaumia, watu wanaingia maporini, watu wanakosa amani. Kwa nini tu watu wasikae tu chini? Wao wanafaa maisha yao, wengine wanafaa maisha yao.
Okay.
Ni kitu cha kawaida tu, okay. Wewe una deal na nchi yako na mimi na deal na nchi yangu basi.
Okay.
Kila mtu anapambania usalama wa raia wake. Si basi ndugu yangu?
Na niambie kuhusu kitu kimoja. Jeshi la Tanzania ni kweli lipo Kongo?
Jeshi la Tanzania wameenda kusupport kipindi Goma ile kwa inawaka. Kipindi moto kwa inawaka Mgoma. Kwa sababu unajua siku hizi watu wakifika mnawaona. Jeshi la Tanzania waliingia pale, tumeona kabisa magari wameingia pale Goma, wamewapokea. Watanzania karibu karibu.
Nasikia jeshi la Tanzania ni nyoko, watu wanaliogopa.
Tunajua. Ndugu yangu, jeshi la Tanzania kula mafunzo wale wa jamaa ndio wanapangana kwa shuka, wanapangana kwa shuka hivi wale wa jamaa noma. Wale wameenda kuongeza nguvu kule. Mpaka wamewafukuza wale wa M nini wa M23 wale. Nguvu pia imetoka pia hapa. Mama amepeleka nguvu pale. Anataka support kwa sababu ni unajua shida ni nini? Tuko karibu na tuna ubatu, tunaishi kwa usalama. Jirani yako anapopata matatizo, wewe jirani unaenda kumsaidia. Ndio ile uliona mama alitoa watu waende kutusaidia kule. Na ametusaidia kweli. Niko nafungana mimi na wewe hapa. Goma iko Goma, mkongomana anatulia mwinchi yake. Na tukiangalia ma image tunaona ba maskari uko pale wanatulia, wanacheza cheza tu pale airport, kila kitu kiko salama. Mji unatulia.
Okay.
Au labda tu ni matatizo ambayo yalitokea labda kule Makishasa, raia nao pia kule wamechafukwa. Wameona sawa huko, watu labda sisi tunawaachilia huku. Ndio alifanya mavurugu, amevunja vitu vingi sana kule.
Okay. So tumpe hongera Mama Samia.
Mama lazima apewe hongera na lazima mitano tena ije.
Acha bwana.
Sasa mpaka wanasupport, wanatupelekea watu huko, wanatusaidia nguvu. Si lazima mama mitano tena mama.
Lazima tumpe mama.
Mama lazima mitano tena.
Waziri wa sheria anaitwa nani?
Christian Mutamba.
Mutamba, yeye anasemaje kwenye speech zake?
Christian Mutamba naona bado mimi sijamsikia akiongea. Lakini kitu niko naona tu mambo tuko tunafuatilia, tunaangalia kwenye mitandao tu, tunaona tu kama vile tu serikali pia kwa wanahangaikia pia usalama wa watu wao. Kuhangaika pia.
Okay. Sawa. Kwa nyinyi mnavyoishi Kongo, kwa nini Kongo vita haziishi?
Kongo ni mji unakuwa na mali mengi sana, mali ni mingi sana pale Kongo. Kila mtu anataka mali ya Kongo. Kila mtu anataka chote pale Kongo. Vurugo ndio kwa inaanzia pale.
Okay. Kila mtu anataka kuchukua.
Kila mtu anataka kuchukua, sasa hiyo kuchukua huko anataka uchukue kwa nguvu.
Habembelezi.
Sasa ndugu yangu, mpaka unakuja na bunduki, sasa bunduki kuna kubembeleza.
Okay.
Mtu anapokuja kuchukua mali mwinchi yako na bunduki, anakuja kubembeleza mwanangu.
Hapana.
Mtu akitaka usalama shatakuta mnakaa chini. Nataka kitu fulani, mnaongea, mnaelewana. Si ndio taratibu wa nini?
Ndio taratibu mzuri.
Ndio taratibu unakuaga wa mali ya binadamu, wa mali ya mtu.
Yeah. Okay.
Iko vile mwanangu, habari ya Goma.
Sasa poleni sana.
Tushapoa ndugu yangu, utafanya ndio changamoto.
Familia yako iko poa? Familia yako iko sawa?
Familia yangu mimi iko sawa.
Lakini pia nasikia Kongo ni nchi ambayo watu wanasumbuliwa sana na maradhi. Mlipuko wa maradhi.
Sasa mimi nataka kupeshea mfano mmoja. Sasa mfano hapa vurugu ilikuwa watu walikimbia kwenye mapori. Na wengine walishindwa pia sema kukimbia. Wengine tu walibaki wanakaa tu hivyo, watu wanapigana wao wanapigana, wao wanaangalia. Kwa hiyo watu wamechoka mwanangu. Sasa hiyo mambo ya vita, vita inakujaga, mtakosa madawa, mtakosa chakula kizuri, mtakosa maji mazuri, mtalala sehemu mbaya. Wewe unategemea nini? Utapata kitu gani? Utapata maradhi ambayo labda ulikuwa utegemea, kwa sababu position yako ya life ya kuishi hauko kwenye position mzuri, au uko kwenye position ya ubinadamu. Uko unaishi kama mnyama, lakini uko unaishi kwako, lakini unaishi kama mnyama. Utapata maradhi. Au unasemaje?
Hai kweli. Hivi Kongo kuna sehemu zimejengeka kama vile Dar, ni magorofa makali.
Si ndio mji mkuu?
Yaani kuna mji ambao unaweza kushinda hata na Dar yani, kwa uzuri yani. Magorofa, maana kama kuna vita maana hata majengo mengi pia yatakuwa hakuna.
Sasa hiyo kama vile mji mkuu magorofa yapo mengi tu, magorofa ukiingia fresh yani. Mji mkuu ukiingia unaingia kabisa, unaingia capital, kila kitu kiko fresh.
Kwa bora at least uishi mtu Kinshasa.
Mbona kuna Kinshasa, kuna Lubumbashi, kuna Goma, kuna Bukavu, mamiji yetu mikubwa ile.
Kinshasa ndo kama Dar es Salaam huko.
Kinshasa kama vile Dar es Salaam capital.
Alafu Kinshasa ndo capital.
Kwa sababu Dar es Salaam ni mji wa biashara, capital si Dodoma, lakini tufesa ki business kama vile Dar es Salaam, Kinshasa.
Okay.
Dodoma au tuache Dodoma kama vile na poa poa fulani Tukamate Mwanza, Lubumbashi. Unaelewa? Dodoma tuzo kupeleka Tagoma. Unaelewa? Oh, tunataka kufanya nini tena? Tunaangalia nini gani hapa? Yaanza kama tana Bukavu. Ziko hivyo zinalingalingana tu ndio hivyo. Lakini hiyo mambo ya kujenga sana, mji kupendeza sana, hivyo vitu pia vinaendana pia na amani pia. Kwa sababu wewe hauwezi kuwa unapigana kila siku vita afu pia nchi yako pia wewe mzuri kivile gisi unataka, itakuwa sio kweli.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo lazima kwanza utafute kwanza usalama kwanza wa nchi yako, afu baadaye sasa unakuwa kutengeneza miundombinu, vitu vinapangika. Ndio nakutaga mwanangu, nasikia ile maendeleo inakuja. Maendeleo hawezi kuja bila kunini, bila pasipokuwa na amani. Maendeleo yanakuja sehemu ambako kwa amani.
Okay.
Au unasemaje?
Kweli kabisa.
Kama nimekosoa niambia, kwa sababu mimi pia ni binadamu.
Yeah. Mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Eric Masolo.
From Congo.
Yeah, of course.
Mji gani?
Mimi Lubumbashi, Kalemie.
Okay. Wewe na Fabrice ni ndugu?
Yeah, of course.
Fabrice ndugu yako pia?
Eric ndugu yangu.
Kivipi?
Mbo Eric ni friend ambao tumekaa naye muda mwingi, ambao nimemchukulia kama ndugu yangu sasa.
Eric unaimba?
Yeah, mimi ni mwalimu wa show. Especially teacher.
Oh.
Yeye ni teacher, anafunza kucheza.
Ah, unajua kucheza wewe.
Anafunza kucheza.
Upo kwenye bendi gani?
Kwa sasa niko na Tarsis Masela.
Ndio iko wapi hiyo Taasisi Masela?
Yupo Mikocheni, Dar es Salaam hii.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Of course.
Okay, sawa. Niambie kuhusu kitu kimoja kwamba kinachoendelea Kongo kina athari vipi familia zenu kwa Kongo?
Yeah. Kiukweli athari ni nyingi sana. Kuna maafa, ukosefu wa ajira, ukosefu wa umeme, maji, yani kila kitu, miundombinu, hakuna maendeleo yoyote ya maana.
Kuna ndugu yako wote ushampoteza kwenye hizi vita?
Ni wengi.
Wengi.
Yeah.
Pole sana.
Ni wengi.
Kwenye Kuruna ushakuwa na ndugu yako yupo Kurunas?
Kurungas.
Kulunas. Makuluna. Unajua?
Kulunas. Ya okay, wapo. Wapo wengi sana.
Ndugu zako.
Hamna, mimi sina ndugu kuluna ila wakuluna wapo Kongo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe unaonekana umekuja Dar muda mrefu kuliko Fabrice.
Kwa nini?
Kiswahili chako.
Wow. Maybe love used.
Mimi nimekuja mbele yake huyo.
Eti umekuja mbele yake. Basi huyu akikaa kidogo tuweze kujulikana kama ni Mkongo.
Okay.
Ana Kiswahili ambacho cha kuibia sana. Na nyinyi kule Kongo, jeshi la Tanzania mnalichukuliaje mkiliona?
Yeah. Very nice. Very important. But jeshi la Tanzania ni jeshi linajiamini. Kiukweli linajiamini, linafanya vizuri.
Okay.
Hata sisi tumeenjoy na support yao. Support ya Mtanzania kwetu ni big up.
Mtanzania ni mtu namna gani anapokuwa Kongo? Yaani tabia ni mtu namna gani?
Asilia ya Mtanzania kiukweli kwa maadili yao ya kijeshi zaidi. Unajua jeshi waga si rafiki wa raia, ila wao wana technique fulani ya kuweza kuishi na raia pamoja, japo wapo vitani. Wanalinda, wanatetea, pia wanajitolea. Hata kifo wapo tayari. Kiukweli ni kitu ambacho kimetupatia nguvu.
Unavyoishi Tanzania na ulivyoishi Kongo, ukitoa mambo ya vita, Tanzania kuna kitu gani ambacho kipo Kongo hakuna?
Yeah. Kiukweli unajua Africa we are the same. Sisi wote ni Wabantu. Inawezekana kisamvu kipo Kongo, kipo Tanzania, ila upikaji ni tofauti. Yeah, of course. Ninahisi the same, ni kama tunalingana tu.
Tofauti labda ni vitu vidogo sana.
Yeah.
Wewe umeoa Tanzania?
Nimezaa na Mtanzania.
Unaishi naye?
Amna.
Miachana.
Siishi naye. Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
When it comes about mahusiano, Tanzania ni wanawake wa namna gani unavyowaona? Wanapiga sana vibuti hao.
Watanzania ni wazuri. By the way ni wazuri, wanajua kukea, wanajua mapenzi, kumjua mwanaume yuko vipi, kwa muda gani, ninahitaji kufanya nini. So ni kitu kilini appreciate sana. Yeah.
Okay.
Of course.
Sawa. Gharama za kufundisha mtu kudance ni shilingi ngapi?
Kiukweli mimi huwa silipishi mtu kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamuziki. Na tunafanya hivyo ni part of my job. So ninafanya hivyo nikiwa nipo kazini tayari, nikiwa kwenye bendi. Wewe unawezekana ujui kabisa na inawezekana pia unajua, bali kuna vitu ambavyo inahitajika viwekwe vizuri. So ninakunyosha kama mwalimu.
Kila mtu anaweza kudance duniani.
Sidhani kama ni kila mtu, but unaweza, kwa sababu kudance ni ile neno dance ni kutikisika. So mtu yeyote anaweza akatikisika. But kuiweka kwenye mpangilio sasa wa dance yenyewe, hapo ndio kuna changamoto, lazima at least uelekezwe. Ila kudance kama kudance, mtu yeyote anaweza kadance kwa staili yake.
No. Okay.
Oh.
Kwa nini Kongo mnakatika sana viuno? Yaani ndio style yenu, yani sebene fulani hivi, yani wako tunajiulizaga kwa nini washikaji wameamua kuchagua kukatika kiuno tu, lakini sio mambo mengine.
Hiyo ni kazi yetu. Sio kuchagua, ina maana hicho ni kipaji kuzaliwa. Mtu umezaliwa ukiwa huko hivyo.
Ushakuulizaga kwa nini nyinyi style yenu ya kucheza ni hiyo?
Automatically ni kizalikio, ni culture. That is culture for my country. So tuna maintain kwa hivyo kwa sababu ni kizalikio, ni talent.
Amuoni tabu sometimes wanaume wa Kitanzania wakiwatania?
Hata wenyewe wanakatika, unagi Diamond akikatika.
Hayo nyinyi mmezidi.
Of course, si umeona siku hizi hata nani Konde Boy na anafanya sema
Anakatakata
Ila nimekuja
live.
wote.
kugundua wanaume wa Kongo wanajua kucheza kuliko wanawake.
Lakini abu ile sinu moja tu ya mazoezi.
Mazoezi gani? Ya kukatika.
Ni kukatika. Si ni mazoezi mzee, mazoezi ya viungo.
Sifanye mazoezi yao. Wanaume wa Kongo mnajua kucheza kuliko wanawake, si ndio hivyo?
Wanawake nao wanacheza Wakongwe. Pale tulikuwa na Berlin
Hawajafikia wanawake wa kibongo. Unajua wanawake, unajua balaa labda wanawake wa kibongo.
kucheza music. Wauli
Kila kitu, ushaona wanawake wa kibongo wakicheza.
kucheza music.
Kila kitu yani. Ushaona wanawake wa kibongo wakicheza.
Kila kitu vipi mzee, funguke sasa.
Kila kitu.
Kila kitu vipi?
Yaani muziki, vibao kata nini, unaona wanawake wa kibongo wale.
Sasa kwa kucheza kwa wanawake wacheze. Kitu ambaye sema wanawake pita hapo wacheze. Mzee. Wanawake wa Kongo achana nao mwanangu.
Wachana na vitu vya bongo. Ushakwenda kwenye vigodoro vya Uswahilini?
Sasa hivi mimi sisi tunajua sisi tuko bongo hapo mwanangu, sisi tunaishi navyo tu baba.
Kongo hamna vitu kama vile.
Sasa ile pia vitu kama vile Kongo vya vigodoro kunini nini ile kule kwake.
Hamna watu wanajua kucheza kama wale.
Sasa ile ndo makacha sasa ile. Ile ni kacha. Unaelewa?
Okay.
Ile sasa kusema ni kacha kwa mfano ya TZ kwa sababu ile kule kwake. Lakini kwa labda kwa sema gisi na kwa madansa wanafanya nini, kwa sababu kule tunakuwa na madansa wetu wa kimataifa ambao yakienda tu sema akicheza na present nchi mzima.
Okay.
Wapo kule wale madansa. Sema siku hizi sisi tundo basha. Wale dada walikuwa pale Kongo wanacheza. Sio kucheza hii ya bibaokata kutikisa manini mavundes. Kucheza.
Mavunde si mnaachia bongo, uongo.
Lakini sasa hiyo ni kacha.
Okay.
Hiyo ni kacha.
Sawa, nataka tumalize na hili la mwisho. Baada ya ndoa ni kitu gani kingine kinakuja?
Ndoa watu watarajie subira. Usijali baby, mimi na wewe ni kitu kimoja, usisahau baby, mimi na wewe ni kitu kimoja. Mbele ya wazazi wangu, mbele ya wazazi wako, na kuvisha pete uwe wangu wa milele. Kama ni mapendo nitakupa wewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe tu. Tunafurahia na marafiki na familia na ndugu zangu, usisahau baby, mimi na wewe ni kitu kimoja baby, mimi na wewe ni kitu kimoja. Mapenzi matamu kutoka moyoni, nabaki najiuliza, nabaki na maana yale. Mapenzi matamu kutoka moyoni, nahitaji uvumilivu, yahitaji busara na hekima. Nakupenda, nakupenda, nakuhitaji baby. Hiyo ni ndoa, hiyo ni ndoa, hiyo ni ndoa. Where Fabrice Mauzo Milima for life.
Sawa. Asante, nakubali. Bwana Fabrice, mimi nakushukuru time yako siku zote. Ndoa ni one of the best song ambayo mimi mwenyewe naisikiliza mara kwa mara.
Kabisa. Kabisa.
Nafikiri nishakupa credit kama baba umeimba Bongo Flava pure, yani kama umejua kukiki.
Overdose is coming, overdose.
I say baki humo humo kwenye Bongo Flava pia. Though usiache culture yako ya muziki wako, lakini pia Bongo Flava ni muhimu sana pia.
Wewe hiyo umesoma flavor kabisa hiyo.
Bali nimesikiliza ile ngoma nimeikubali. Nafikiri ulivyonitumia link nilikwambia.
Wewe uliniambia mwanangu mambo Bongo Flava fulani.
Kwambia ngoma kali.
Sasa unajua Abu, mimi najua pia kipindi kimaisha sawa, lakini mashabiki zangu waje kunifollow.
Yeah.
Waje kunipesha subscribe, waje nini YouTube, wani subscribe kwenye YouTube. Video is coming back. Video inakuja.
Okay.
Inakuja video. Waikai mkoa wa kula video na mpotoka, wategemee kupata na track tatu za overdose, overdose. Abu, waambie overdose is coming, overdose inakuja mbaya sana.
Bwana Fabrice anasema overdose. Yaani ukinywa hizo dose lazima ulale, uzidiwe.
Overdose, overdose, overdose.
Okay, moto eh.
Salamu zangu imufikie pia Crystal the boss lady. Ule ni my wife, hiki kipande lazima akipate kwa sababu ule ni mke wangu, nampenda sana Abu. Mimi niko married, mimi nimeoa.
Mkeo yuko Tanzania?
Mke wangu mimi no, from yuko sasa hivi yuko nje.
Yuko French.
Yuko French.
Okay.
Kwa hiyo salamu itamufikia Lokoma sasa hivi inafika mbali sana.
Yeah.
Salamu itamufikia Netherlands, the boss lady Christel my baby.
Okay.
Lazima mufikie
Wife imemfikia.
lazima mufikie mashabiki sasa.
Yeah. Yeah.
Nyie yani mkae tu kwenye mkoa kule, usikose bando, usikose bando.
Okay.
Usikose bando. Overdose iko na kuya, overdose iko na kuya kwa kishindo sana.
Okay.
Yeah. Mimi ni hilo tu kuambia mashabiki zangu nawapenda sana na waheshimu. Support yao ndo inanipa mimi nguvu ya kufanya kitu ambacho nataka kukifanya.
Okay. Sawa, Fabrice, mimi nakushukuru sana.
Safi sana bu.
Eriki, cha mwisho kuambia Tanzania.
Yes. Cha mwisho nikisema tu Watanzania wote kwa jumla, ninatoa shukrani ya dhati kwa support yenu kwa kila njia kwetu sisi Wakongomani. Mungu awabariki sana. Yeah. Asante.
Sawa. Bwana, nilikuwa na Fabrice Mauzo hapa, hitmaker wa ndoa, by the way ni mwanangu pia, huwa nafanya mahojiano nao. So itakuwa ni mwendelezo pia wa mara kwa mara kupiga story, lakini pia leo ametuletea rafiki mpya hapa, anaitwa Eriki Elika Masolo.
Kabisa. Eric Masolo.
So nani mwanafamilia pia. So chochote ambacho tutakuwa kinaendelea kwenye update za Kongo, nini muziki wao pia tutakuwa tunawaita hapa ili uweze kufahamu mengi. I hope utakuwa umeenjoy interview ya leo.
Kabisa.
Mimi ni Toka Samalu bin Casanova, behind of the camera yuko rafiki yangu wa kila siku Icon Chagula.